Mwanaume alikuwa ameoa Betty Bayo. Huyu mwanaume alikuwa ameoa Betty Bayo. Huyu mwanaume alikuwa ameoa Betty Bayo. Huku anaishi Amerika. Hata hana nyumba, alikuwa anaishi kwa lori, ndani ya lori. Hana nyumba. Ye kazi yake ni kuendesha malori Amerika, ni dereva. Alidanganyilia Betty Bayo, Betty Bayo akauza nyumba yake. Wakakula hiyo pesa yote. Ile walikula hiyo pesa wakamaliza. Alimdanganyilia wakakula hiyo pesa. Ndio huyo mama wa Betty Bayo. Betty Bayo ndio huyo. Huyu mama haamini, halali usingizi. Hiyo nyumba huyu mama anakaa alijengewa na Betty Bayo. Huyu mwanaume wa Betty Bayo hata mahari hajatoa. Alipatiwa pesa apeleke, atoe. Alipewa pesa na Betty Bayo. So Betty Bayo alijitolea mahari yeye mwenyewe. Ndiye afurahishe. Ndiye afurahishe mama yake, amuoneshe huyu mwanaume ako sawa. Juu mwanaume mwenyewe ni handsome, ni mweupe. Mnapendeaga wanaume weupe nini? Kina mjukuu. Nini mnapendeaga wanaume weupe? Sisi we are African. Mimi sitaki mambo ya weupe hapa. Sisi ni ngozi nyeusi. Mambo ya mabenteni. Mnapendea mabenteni. Watu wanasema mama Betty Bayo hana haja na mtoto wake. Ako na haja. Ako na haja. Huyu mama alalagi ni pressure na sukari huyu. Huyu mama analia usiku na mchana. Huwezi kuniambia. Na kwanza huyu mwanaume walikuwa wameachana kama miezi 3 na Betty Bayo. Walikuwa wameachana kama miezi 3 na Betty Bayo. Ndiye akuja kukufa. Walikuwa wameachana. Na walikuwa wameachana baada ya kumdanganya ya kwamba amenunua nyumba na hakuna nyumba alikuwa amenunua. Alikula hiyo pesa yote na malaya. Saa hiyo ndio mama mwenye alizaa huyu msichana 11th hour. Alafu mnasema Gitau atashindaniwa vita, unajua yeye haongei. Hawa watu waongeagi my friend. Hawa watu waongeagi. Hey. Ukweli ama uongo? Hawa watu, mto yoyote unaona imenyamaza haiongei, mto ukiingiza mguu wewe umekufa hivyo. Lakini ukisikia mto iko na kelele, huu, hiyo mto haiwezi kuua. Wakati unajua hawa wanaume waongeaji vile wanakuwa mashetani. You know, mimi, me, I'm not a social media guy. Me, I'm not a social media guy. Na ndiye anaambia Sky, enda useme hivi, enda useme Big G kwa njugu za kuonjeshwa. Usiteme Big G hata kama haina sukari kwa njugu za kuonjeshwa. Kaa na huyo mwanaume wako hata kama anakaa namna gani. Wacha kuangalia hawa wanaume weupe weupe, watakutupisha mbao. You will die before your time. Sasa mimi Kanyari ni mimi niko hapa. Energetic. Amen. Unatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Na, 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 na. Eh? Unatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Eh? Sasa huyo msichana amekufa na talent yake, with a big talent. Na tuko na 100% tunajua chenye kiliua Betty Bayo. We know. Tunajua. Hiyo mambo ya kuambua mambo ya leukemia, wao ndio wanajua ni leukemia. Sisi tunajua what killed that woman. We know what killed that woman. Mi natoa pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, mwanaume anapewa. Tuma pesa. Hata saa hii ndio nimegundua nikatoto shule, lakini wakaibiwa hapo kwa gate ya shule. Wakaibiwa hapo. Hapo kwa gate ya shule wakaibiwa. Atiaje? Si watu wanaibiagwa tu vile wanaibiagwa. Walichukuliwa hapo kwa gate na huyo mwanaume mwingine anaitwa Tash. But Tawachukua tu, don't worry.
Ha! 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 Basi wakaaji wa Junction, wafanyi biashara na wapita njia, tumewatembelea leo tukiomba kura zenyu ya mbunge mtarajiwa wa Kasarani mwenye anajulikana Kanyari, ambaye anashughulikia wazee.
Look at my sister. Look at that picture. Hebu angalia picha ya sister. Amen. You may be seated in the presence of the Lord in Jesus' name. Salimia watu watatu waambie welcome in the house of the Lord. Salimia watu kama sita, ongezea wengine watatu. Wewe salimia watu uko umekaa chini yake. Si utembee tu, salimia watu wa sita. Waambie hata wewe unaitwaje, hata ujue jina ya mtu. Unakaaje na mtu hujui ni wa wapi? Salimia watu, salimia watu. Endelea kusalimia watu jameni. Usikue mchoyo wa salamu. Praise the Lord. Mko wazima? Majina yangu naitwa Prophet Kanyari. Leo nimeambia sekretari wangu mimi ndio najiendeshaga gari yangu. Mimi ndio naendeshaga gari yangu, sinaga driver. So unatembea na gari peke yangu. Na leo nikaambia sekretari wangu tupitie kule katikati kunaitwa Budalangi. Kuna mahali kunaitwa Budalangi. Sasa sekretari akaogopa kidogo, akaniambia tusipite hapo maana kuna mto. Kuna mto iko karibu sana. Nikamwambia tupite hapo leo. Akaniambia utasumbuliwa na watu. Nikamwambia hapana, twende. Na tukapita hapo Budalangi, ndio ni slum kubwa sana. And it was very interesting kutembea. Mpaka leo nataka kutembea tembea kidogo. Nasikia tu nataka kutembea tembea kwa tuchumu. It was a very good experience. Mungu awabariki sana watu ambaye wana support campaign zetu ili tupate hii kiti ya ubunge ya Kasarani. Na leo nimepata Nissan ambaye nimepewa bure. Ile Nissan iko pale, sijatoa. That Nissan ya kusaidia wamama wazee ambaye hawana chakula, kupeleka medical camp kwa wale watu wagonjwa katika slum huko ndani. Na hiyo ni ya watu wote wa Kasarani. Kwa hivyo ukisikia kuna mahali kuna shida, Nissan iko hapo, sijanunua. Unajua hakuna haja ya kuongea uongo. Nimepewa bure. Hata hiyo imebandikwa huko kwa wamebandika bandika huko, si mimi nimebandika, nimebandikiwa. Mimi nilimeletewa gari tu. Can you imagine? Look at that Nissan. Ukitaka kujua utapita asubuhi mapema ni wakati unaona mambo yako inaenda hivyo. Sasa hiyo ni kukuonesha utapita kuwa MP wa Kasarani. Dalili ya mvua. Sasa ninapewa minibus Nissan bure. Free. Niliwauliza mnauza pesa ngapi? Kana, hii tumekupea ufanye campaign pastor. Haya. Ndio hiyo. Look at it. Wenye wameleta, wacha sijui kama wataonesha video wenye walileta. Free, si kuweko. Nimepewa Nissan bure. Hey, mimi nimezoea kupeana lakini napewa this time. Sasa hizi watu wa kubadilisha kura, kama watu na gari ndogo ama bus ama minibus ile, tuko na gari ya 56 seater, tuko na ya 35, sasa tumepata ya watu 15. Very smart. Hata walikuwa wanataka kwenda mahali, nikamwambia msiende, wacha ibaki hapo kwa nioneshe washirika ya kwamba saa hii hakuna shida ya magari ya unga. Wewe tunasema area yako watu wako na shida ya njaa, Nissan inajaa unga, inaleta hiyo area. Huyu sio Mungu? Nauliza, huyu ndio Mungu ama sio Mungu?
Hii ni kuoneshana Mungu ako pande ya. Let me tell you, let me teach you something. If you want to know God is on your side, unataka kusoma ma MCA. Ukitaka kujua Mungu ako pande yako, anakuleteaga watu wa kukusaidia. Alafu kama ulikuwa unapata pesa, haikatiki, inaendelea. Hiyo inakuonesha sign Mungu ako pande yako. Amen? Wangapi wanasema ni ukweli? How can you know God is on your side? Is when your things are moving well. That show God is on your side. Sasa kuna watu wanasema kwamba Pastor Kanyari, unasema Mungu ako pande yako na ulinyang'anywa watoto. Sunday watu walishangilia niko na watoto, si ni kweli? Mumesikia nimenyang'anywa ama? Oh, mlisikia? Oh, kwa hivyo mnafuata online sana. Mimi nafikiri kanisa yangu haiangaliagi online. Sawa. Nilipeleka watoto shule lakini wakaibiwa hapo kwa gate ya shule. Wakaibiwa hapo. Hapo kwa gate ya shule wakaibiwa. Atiaje? Si watu wanaibiagwa tu vile wanaibiagwa. Walichukuliwa hapo kwa gate na huyo mwanaume mwingine anaitwa Tash. But tawachukua tu, don't worry. This is a fight na lazima tutashinda hii vita. Si ni ukweli? Okay, let me tell you. Aya, nisikizeni, sikizeni niwaambie. Aya, nisikizeni. Now, nilichukua watoto wangu on Friday, kakaa na wao Friday, Saturday, na nikapiga simu Sunday nikaambia huyo Getau apeane uniform ya shule, akakataa. Nikaenda nikanunua uniform ya shule mwenyewe na nikawanunulia nguo na nikawapeleka shuleni. Maana mimi nataka kulea watoto wangu, sitaki kulelewa watoto. Nataka kuwalea mimi mwenyewe, wajue tabia za baba zinakaa namna gani, si tabia za stepfather. So kuwapeleka shuleni, jioni akakuja kama kawaida yake, nikawa niko staff room, akawachukua akaweka ndani ya gari. Sio wao walitoroka, aliwachukua. Watu wengi wanaongea huko nje, hey, pastor watoto wake walitoroka wakarudi kwa stepfather. Hawakutoroka, walichukuliwa. Na walipochukuliwa wakaenda huko. Na niko na kesi kotini this Friday kwa ajili ya watoto. Na watarudi. Everything will be well na kila kitu itaendelea vizuri. Mimi sipendi vita. Nilianzia katika kupigia kwanza Getau mara ya kwanza, nikampigia nikamwambia nataka watoto wangu. Akaniambia, pastor, saa hii nina mourn bibi yangu, ninaomboleza bibi yangu. Na hata yeye akisema anaomboleza bibi yake, hata mimi nilikuwa naomboleza bibi yake kwa sababu amenizalia watoto. So yeye anaomboleza bibi yake na hata mimi naomboleza aliyekuwa bibi yangu, maana amenizalia watu wangapi? Sasa yeye hawezi sema anaomboleza kuniliko na yeye hajazalisha bibi yangu na mimi nimemzalisha bibi yangu watoto wawili. Yeye amekaa na bibi yangu for 7 years na hawakuzaa mtoto. Siwajiulize shida ni gani? Mimi nimekaa na bibi yangu for 7 years na nimemzalisha watoto wawili. Mbona wao hawakuzaa? Ni wao wanajua kivyao kwa nini hawa, na mimi najua ni kwa nini, lakini ikifika siku ya kusema nitasema. Najua ni kwa nini hawakuzaa, nitasema hiyo siku, but not for now. So wala wanasema kwa social media eti Kanyari anyamaze, aache kuongelea watoto wake. Hata wewe ukinyang'anywa watoto wako utanyamaza? Nauliza, wewe ukinyang'anywa watoto utanyamaza? So kama wewe huwezi nyamaza ukinyang'anywa watoto, kwa hivyo hata watu wa social media wasiniambie ninyamaze na nimenyang'anywa watoto wangu. Naweza kuwa na magari, naweza kuwa na kila kitu duniani, lakini kila kitu sio ya maana kama watoto wa mtu. Watoto wa mtu ni wazuri, ni wa maana kuliko hii magari, kuliko kila kitu duniani.
Watoto wa mtu ndio fahari ya mtu, ndio furaha ya mtu. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Tunajivunia kuwa na watoto. Na mara ya kwanza nilipopigia Gitau aliniambia anaomboleza bibi yake. Haya, nikanyamaza miezi 2. After miezi 2 nikasema, "Halo, unaweza nirudishia sasa watoto?" Akaniambia kwa maombi ya kufunga ya 40 days. Na mimi nikasema wacha niheshimu kwa maombi ya kufunga. Na huyo mtu mwenye anasema anafungaga ako na earring. Eh? Earring. Wewe umeiona wanaume wanavaa earring? Wewe ni wazimu. Kona earrings. Anajibreach marash marash. Na kuna vitu zingine sisi kama Waafrika we don't do those things. Hatufanyagi hizo vitu. Sasa akaniambia kwa maombi ya 40 days na nikakubali. Nikangojea 40 days iishe. Nikampigia simu. Akaniambia kama watoto tukutane kotini. Sasa nikashindwa. Si tulikuwa naongea na wewe vizuri? Si nilikuwa natumia diplomacy? Mbona all of a sudden umegeuka? Ukaniambia tuende kotini. Nikamwambia, "Oh, ni koti unataka eh, sawa. Tutaenda hiyo kotini. Lakini watoto wangu hata kaa huko nisikie msichana wangu mambo mabaya alimpata. Hapana. Nataka kujilelea mtoto wangu mimi mwenyewe. Kijana wangu anafaa kuwa katika academy. Academy ya kujifundisha either football ama hockey ama swimming ama making film. Kama msichana wangu anapenda mambo ya media, kwa hivyo anafaa kuwa enrolled katika sinema either za Nigeria ama za Kenya ama za America, wherever. Lakini sasa yeye hawezi. Mwenye tunaongelelea ako na watoto wake wanne, ako na watoto, by the way, ako na watoto watano, 5 kids. Gitau ako na watoto wangapi? Wenye asaidii, wenye hawapei hata shilingi, anang'ang'ana na watoto wa Kanyari wawili. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitega uchumi. Anajua kuna pesa anapata wapi? Hapa. Anajua Sky anapata nini? Sky wangu anatengeneza pesa. So wako hapo aibie huyo mtoto pesa na ajifanye. Katika jana katika Facebook niliuliza swali, niliuliza what is narcissist? Wale wananijua katika Facebook yangu niliuliza, do you know who is a narcissist? Unajua narcissist nani? Mnajua narcissist ni nani? Narcissist ni wanaume wengi sana Kenya wameoa wasichana, lakini hawa wasichana ndio wanawalipia bills. Betty Bayo hakutolewa mahari, yeye mwenyewe ndiye alitoa mahari akapatia huyu mwanaume amtolee mahari. Hakutolewa mahari. Na kama naongea vibaya, mama ya Betty Bayo ajitokeze, brother zake wajitokeze, waseme kama naongea uongo ama ukweli. Alijitolea, Betty Bayo alijitolea yeye mwenyewe mahari, akapea narcissist. Akapea narcissist. Wangapi wameiona wanaume kama hao? Wanaitwa mifugo. Wale wanaitwa Benten. Mabenten. Mmeiona wanaume wanaitwa mabenten? Wale wanalewa na wanawake. Na hawa wanawake hawataki kuwaachilia hawa wanaume juu hawa wanaume wanakuwa handsome, wamevaa jeans, wamevaa sports shoes, hawana kitambi kama Kanyari, weupe, narcissist. Wale wanajua kukuambia umekula. Sasa unajua Kanyari hata kuuliza kama umekula. Mimi nitakuuliza kama umeamuka, nakwambia wewe amuka twende kazi. Lakini narcissist akwambia umekula. Haki oye. Unakaa uko mgonjwa. Oye. Oye. Na wakikwambia oye wanaendelea kukukula. Baadaye wanakuacha ukiwa na depression, maana walikuwa wanakupenda sana. Ndio unasikia wasichana wengi Kenya wanajiua juu hawa watu wanaitwa Benten. Sema nimekataa Benten. Mtu anakuja anakaa kwa nyumba yako, kazi yako ni kumpea chakula, eti kwa sababu ako na jeans na ni mweupe na anaoga mara mbili kwa siku. We tutafute sisi ambaye hatuogi mara tatu kwa siku. Unaoga mara tatu, unaoga mara moja kwa wiki. Sema amen. Unaoga mara moja kwa wiki.
Lakini wewe ndio uko na mfuko. Wewe ndio uko na nini? Wewe ndio uko na pochi la biashara. Kwa hapa. Ao Bentena wana pesa, lakini sisi tuko na nini? Mfuko. Sema mfuko. Inaitwa pesa, inaitwa kichele ama pesa ya zamani. Sema old money. Unajua kuna new money and old money. Uhuru Kenyatta ako na old, alikuta baba yake amemtafutia, inaitwa old money. Sio new money, old money. Sema amen. Unajua hii kanisa yangu watu wanaulizaka nahubiri saa ngapi? Si hata hiyo ni mahubiri na hubiri. Nianza kuhubiri kama Pius Moiro. In the name of Jesus. Rekata bapoposa. Hiyakokoka. Inua mikono yako juu. Shikilia redio yako. Hao ni wakora. In the name of Jesus. Alafu nasikia sasa, in the name of Jesus. Ambia si uongee tu bila kusema. Si uongee tu pole pole. Kuna sinema niliona jana. Pastor alikuwa anahubiri kwa soko. Sasa akahubiri in the name of Jesus. In the name of Jesus. Alafu mtu mmoja akapita hapo na 1000 akamwambia, Pastor, wacha kupigia watu kelele, chukua 1000 uende uka. Pastor akachukua 1000. Sema amen. Pastor kumbe alikuwa na njaa. Si kupenda kwa pastor, ni kujikuta. Ile mashida iko hii Kenya. Hakuna kitu huwezi kuwa. Kuna watu Nairobi mpaka wanajifanya viwete. Unakutana na mtu anatembea namna hii. Ukimpatia 1000 alafu ujificha mahali uchungulie, unaona ameanza kutembea vizuri. Ambia jirani yako ile shida iko hii Kenya jameni. Hii Kenya iko na shida. Mbaya kila mtu akikuona anakuita munene ama mheshimiwa. Aone kama kuna kitu tatoka. Sema amen. Bwana abariki. Akubariki na akuonekanie.
Mimi nakujua.
Harĩa ũguo kuma harĩa Kesi yakwa ndarĩ arũgama mũthoko.
Leo nimekuwa sokoni, nimetembea,
Yeah?
Gũkũ gwakwa kũndũ warũgama.
Ai, niĩ ngĩrũgama.
Nĩ nyingĩ mũno.
na usiweke sauti.
Si mimi nakaa.
So soko ilikuwa hivyo asubuhi, na nikapatiwa mara nikakula. Mara ya barabara naye sio mchezo. Nataka mtu akuwe na moyo. Naitisha mara ya 50 bob naletewa mara mingi sana. Guy, sio rahisi. Campaign ni ngumu. Si mnajionea nikiwa kibandani, Kimbandaski. Na nime experience vizuri. Ndio hiyo pilipili inaitwa tear gas. Naitwa tear gas. Hiyo ni asubuhi. Kuna mahali kwingi nimepita, kwingine najua pengine hawataweza kuwaonesha.
Nimekula kapisi kamoja nikaona haiishi kwa mdomo. Unatafuna 1 hour. Ai! Kafikiria kukula ya pili. Nikapiga kapili. Nikaona ya tatu sitapiga. Watu walikuwa wamejaa hapo kama 500. Nikapeana. Naye wanaume ni kina nani? Wakaifanya mashambulizi 1 minute. Ikaisha.
Kanyari tosha tosha, leader wa watu roho safi kabisa. Tosha tosha, hatudanganyiwi tena, ni kazi tu sasa. Tosha tosha, maendeleo itafika kila mtaa. Kasarani simama, huyu ndiye chaguo sawa. Tuliteseka sana tukingoja change, ahadi mingi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now, I want to teach you for 1 minute na nitakufundisha ile mambo ambayo nimeishi kukufundisha. Kwa hivyo we are going to repeat the same message for 3 minutes. Leo sihubiri sana. Dakika chache alafu nimalize. Message yangu ni about visibility. Najua kuna watu wamesikia mahubiri hiyo kwa muda mrefu mpaka wanasema, "Pastor, kwani hauna message nyingine ya kuhubiri?" That's the best message, visibility. Ile kitu ilisababisha Yesu ajulikane sana ni kuonekana. Ambia jirani yako, be visible. Visible inamaanisha uonekane. Uonekane. Ambia jirani yako, onekana. Kuna watu waonekanagi. Si mimi nataka kusimama kiti ya Kasarani. Najua njia ya mimi kuchaguliwa kuwa mbunge ni kuonekana. Kama sionekani, asiye kuwepo, sisikii sauti yako. Asiye kuwepo, asiye kuwepo, fanya hivi, asiye kuwepo na lake halipo. So lazima uonekane. Hebu jitokeze, jionyeshe mbele ya watu. Visibility. Ile kitu isababisha tujue Mike Jackson. Hatungejua Mike Jackson kama angekuwa na kipawa na afiche kipawa yake. Tulimjua kwa sababu ya kuwa visible. Tutajua mwingine maana ya kuwa visible. Onekana mara nyingi. Onesha kipawa yako. Onesha your capability. What can I do? Ambia jirani yako, what can I do? Are you a boxer? Show your boxing skills. Are you a dancer? Show your dancing skills. Are you a musician? Show your skills. Visibility. Wewe uko tu, uko na simu ambayo ulinunua lakini hauonekanagi. Make sure you tag us to tag. Onesha nini unaweza fanya. Hebu uliza jirani yako, na by the way unaweza fanya nini? Wacha madharau, uliza mtu. Ama nikufukuze kanisa yangu. Mfanye hivi, mwambie we, by the way unaweza fanya nini? Mwambie bro, unaweza fanya? Amekwambia anaweza fanya? Hata yeye hajui. Mike Tyson. Mike Tyson alikuwa street, alikuwa mtu wa street, alikuwa chokora. Lakini leo hii kila mtu anasifu mtu alikuwa anaitwa Mike Tyson kwa sababu Tyson alioneshana skill yake ya kucheza boxing. Waimbaji kama kina Beyonce, kina Mike Jackson, Kina Puff Daddy, they showed their skills. They were visible, walikuwa wanaonekana. Na ndio maana tuko na simu saa hii. Simu inasaidia mtu sana. Nimewaambia hawa wanaitwa content creator, wanatengeneza content. Hiyo simu ambayo uko nayo, si unaona saa hizi wako na tusimu. Ile mambo yote nimeongea kuhusu watoto wanakatakata saa hii wanapost ili akaunti yao ikule. Ndio maana wakijua niko hapa wanakuja hapa. Hawawezi toka hapo. Nikimaliza wanaenda kwa mwingine. Hata naona mjukuu sijui ako na nani, ako na nani, ako na nani. Wanatengeneza content. Hiyo simu yako uko naye inaweza kumarket wewe. Inaweza market wewe, it can market you. Lakini wewe uko na simu na haikusaidii. Unasema watu wote waliniachilia duniani. Sasa nani anakujua na hata watu wakujui? Ikiwa mimi mwenyewe sikujui. Eh? Nyota. Mama anasema ni nyota hana. Are you sure ni nyota hana? Ni content hana. Si nyota. Nyota mko naye. Lakini kuna kitu inaitwa content creation, inaitwa content creation. To create a content. Kutengeneza kipindi. Sema kwa sauti, kipindi. Kutengeneza nini? So na wanasiasa wa Kasarani wanatengeneza kipindi baa karibu wanishinde. Mimi nafanya vitu kwa ground ukweli. Lakini wao hawafanyi kitu. Lakini wanatengeneza nini? Kipindi. Mimi na mwanasiasa anashika 5,000 hivi kwa mkono anakuwa, habari zenyu we, mko watu 10,000, nimeachia huyu pesa awapatie. Ukitoka hapo hata suruali ya ndani hauna. Maana ile pesa ulipewa ilikuwa kidogo. Wameona kama unataka kwenda na pesa yao. Wanatengeneza nini? Kipindi. Sasa na wewe tengeneza kipindi ya content yako. And let me tell you about kutengeneza kipindi. Don't do things people do. Unaona kama saa mimi leo nimehubiri. Hapa nimehubiri, nahubiri mambo mazuri, visibility, kuonekana. Unaona kama wanashoot? Na wataka kuuliza swali. Mnaona wakishoot? Ah, waangalieni, nyinyi wote waangalieni. Mnaona wakishoot? Ah, simuongee. Simuniambie. Wanashoot. Sasa nilikuwa naongea kuhusu watoto. Kamera zilikuwaje? Kwa hivyo hata hawa si ng'ombe, ni werevu. Wanajua ile kitu inakula na yenye haikuu. Sasa ndio maana watu wanasema Kanyari hakuna kitu ya maana anaongeaga, hawa ndio wanajaribiaga. Maana hiyo ya maana hawapost. Maana wanajua haiendi. Maana Wakenya hawataki kusikia mtu aliumwa na umbwa, wanataka kusikia mtu anakula nini? Umbwa. Halo. Watu wanataka kusikia mtu alibebwa na punda, wanataka kusikia mtu alibeba nini? Punda. Hiyo ndio inakuwa breaking news. Watu 45 wamekufa. Hakuna siku kumeandikwa breaking news Kanyari amefufua mtu.
He was knocked out with a terrific
Angalia boxing. Ha. Acha uone sasa. This is my favorite one. Huyu ameenda kulala. Michael Jack Tyson. Tyson ndio huyu. Mike Tyson ako wapi hapo? Ndio ule pale. Huyo mfupi. Ufupi. Na hajanipatia alafu anirudie. No, amenipa free. Na amenipa mpaka logbook na funguo. Imeandikwa Kanyari. Sasa wewe utanisponsor hii kampeni ya Kasarani. Mtanipea kura? Ai, lakini kabla ya kura simnipatie kitu kidogo ndio nipate ya kuzunguka. Nikuuliza tu tafadhali na unyenyekevu mkubwa. Si kabla mnipee kura, nipeeni kila mtu hapa 50,000 50 50 50. Ndio niingie ground. Amuna. Oh, kura ndio mko naye.
Oh. Visibility. Mike Tyson hakunyamaza na kipawa yake ya boxing. Aliendelea kupigana mpaka akakuwa famous. Most of our celebrity ambao tuko na wao leo hawakulalia vipawa zao. Usilalie kipawa yako. The gift that you have, fight for your gift. Gift ndio itasababisha utafutwe na Bwana. Pastor, mimi siole yangu. Wewe na hauna kitu utaolewa na nani? Pastor, mimi si hata si chokozangu na watu, nani anakuchokoza? Sasa na hauna mbele wala nyuma. Hauna kipawa. Kama hujasoma, kuna kipawa Mungu aliweka ndani yako. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Si lazima uwe umesoma. There is a gift that you have. Nimekuibia siri ya content creator. Au unaingia Facebook yako unawachiwa na mtu mmoja ama hata unakosa mtu mmoja. Maana you don't know what to post. Mimi nimekuwa famous kutoka siku ile nilianza kuhubiri mpaka leo hii. Mtoto wangu aliniambia juzi, fame yako itaisha, hata yangu siku moja itaisha. Nikamwambia yangu iishi mpaka siku nitazikwa. Maana mimi ninajua what I'm supposed to talk na najua nini nachokozaga akili za watu. Kuna kitu nitaongea nitukanwe wiki mzima na najua nikiekelea hiyo kitu nilikuwa najua nitatukanwa. Lakini si watu wote wanatusi. Sema visibility. What is a visibility? Kuonekana. Sema kuonekana. Hauwakishi taa unaweka chini ya kitanda, unaakisha taa unaweka pale juu ndio watu waweze kuona. Visibility. Kuna watu wengi sana wanataka kuwa wabunge Kasarani, lakini nobody anawaona. Hata hawaonekani na hawasikiki. Lakini siku ya ballot utaona kapicha kao hapo na hawakuonekana. Siri ya biashara yako kununuliwa ni ionekane na watu wengi. Mimi sifurahiagi wakati najua siongelei na watu Kenya. Wanga sifurahi, nafurahi sana wakati najua naongelelewa. Sifurahi. Hata kama wataniongea vibaya, lakini nataka tu waniongee. Yaani unakaa na bibi yako kwa nyumba, lakini badala muongee mambo yenu mnaongea mambo ya Kanyari. Mngekunywa chai. Kanyari ni con man. Kanyari ni mkora. Kanyari si nabii wa ukweli, ni wale manabii wa uongo. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, mbali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote walio ndani ya nyumba. Don't put your talent just like that. Show your skills. Vijana, oneshaneni kipawa yenu, muone mkisapotiwa. Kuna watu wako tayari kuwa support lakini hawajui nini mnaweza fanya. Mimi nimesema nataka kuwa mbunge wa Kasarani, nimepewa Nissan bure. Kama ningenyamaza nikose kusema nataka kuwa mbunge, singepewa Nissan. But nimesema na najua kuna wengine watakuja wanipatie magari, wanipatie vitu zingine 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 zingine, maana wameona tunataka kujiunganisha na huyu jamaa, tunaona kama ni yeye atachukua hiki kiti. Visibility. All blessing comes from men. Baraka zote zinatoka kwa wanadamu. Hakuna baraka inatoka mbinguni. All blessing comes from men. Sema kwa sauti, all blessing comes from men. Sisikii sauti yako. Mungu alipotaka kumuinua Yesu, alimletea matajiri ambao waliona nyota yake akiwa mtoto mdogo. Wakaona nyota ya Yesu, wakamletea dhahabu, wakamletea tunu, diamond. Waliona nyota yake, wakaulizwa mmejuaje? Wakasema tumeona nyota yake kutoka mashariki.
Na tumemletea zawadi. Lazima watu waone uko na nini, capability yako ndio waje wakubariki. Nafurahi sana juu ya mama wazee wa hii kanisa wala nimesaidia kulipia SHA. Akiongozwa na mzee ako pale, ako na ndevu za white. Huyo mzee, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. May God bless you. Abebi, hawa wazee wako wapi? Kuja tafadhali. These old women, kujeni tu. Hawa mama wana march soko baada ya soko wakisema chagueni Kanyari. Mimi niliona video nikashuka nikasema hawa waliambiwa na nani wawe wana march? Wako na chama yao. Na ni wazee, nimewalipia SHA. Nimewasaidia mambo ya magonjwa, siwajui, I don't know them. Sijai waona. Lakini wanazunguka soko kwa soko wakisema oi, tumelipiwa SHA, chagueni Kanyari. Sasa mimi nitawapea nini nyinyi? Nitawapa nini? Mko na chama? Mko na chama yenu? Sio chama basi tu hata kama sina pesa mingi leo niwekee 10,000. Baby kuja, hawa wazee wanazunguka wakisema chagua Kanyari. Waekee kwa hiyo chama yao 10,000 yake. Na mimi nitasimama na nyinyi mtashangaa. Vile mmeamua kusimama na mimi, na mimi nitakufa niking'ang'ana na nyinyi. Nitahakikisha nyinyi wote hakuna mtu anateseka hii Nairobi. Mwiki nitawapea matatu nini basi kila kitu, mwende mahali mnataka. Na kabuti. Waekee 10,000 hapo. Hawa wazee nimewasaidia na wapeaga chakula. Lakini mimi sikujua wanaweza fanya campaign. Mimi nilisikia hep hep chagua Kanyari. Mimi ikiwa mimi mwenyewe nasikia aibu kwenda campaign. Mimi hawa wanaenda mguu. Na Mungu awabariki. Na Mungu awaonekanie. Na asante kwa kuongoza hiyo timu. Sikujua mko na uwezo namna hiyo. Asante. Mwendeni mketi, waekee 10,000, watajua vile watapanga mambo yao. Na nitawasaidia na nyumba za kuku wale mnataka, na vifaranga wale mnataka, na tunguruwe tudogo tudogo wale wanataka. Kwa hiyo chama yenyu nitawasaidia ndani ya hiyo chama. Angalia video.
Wakaaji wa Junction, wafanyabiashara na wapita njia, tumemtembelea leo.
Sasa mimi nashangaa, nikashindwa ni waganga ama
Aha! Ha! Aha! Ha! Basi wakaaji wa Junction, wafanyabiashara na wapita njia, tumewatembelea leo tukiomba kura zenyu ya mbunge mtarajiwa wa Kasarani mwenye anajulikana Kanyari, ambaye anashughulikia wazee. Vile mnavyotuona sisi ni wazee kuanzia miaka 60 kwenda juu. Ametulipia SHA mwaka mzima, ametujengea, kila mtu anakaa ploti yake. Tumekuja kuomba kura ya mbunge mtarajiwa wa Kasarani Kanyari, na mutakapompatia kura hapa Junction, watu wengi huwaga wanagongewa hapa, ataweka briji ya kuvuka pia pale Sirota, watu wengi huwaga wanagongewa pale. Tutakapompeleka bunge, atatutengenezea hapo bridge na mambo mengine ya kufanya.
Nataka mwamvuli.
Na mutakapompatia kura hapa Jack, ataweka bridge ya kuvuka, atatutengenezea hapo bridge na
mama hawa tunafaa tupange vile wataanzishiwa miradi. Miradi wote hivyo wako.
Maana wameonesha wanatupenda. Kazi ni matendo. Sasa wewe unakuja hapa, pastor nisaidie. Ai, na wewe umenisaidia na nini? Tunafaa tusaidia, nikusaidie na wewe. Lakini unakuja kuniambia pastor nimefungua nyumba, kwani mimi ndo naishi kwa hiyo nyumba? Si wewe unaishi? Sina wewe unisaidie kakona kengine, nisaidie na mimi nikusaidie. Tusaidiane, let's help each other. Hivyo ndio maisha inakaa. Visibility. Kama hawa wazee hawangeonekana hivyo nimewaona, singewajua. Nimewajua maana nimetumiwa video zao na nikaona.
Tumekuja kuomba kura zenyu.
Angalia, angalia kwa soko.
Ametenda makuu. Kila mnavyotuona, kila mtu amejengewa bora, tumelipiwa SHA, tunapatiwa chakula.
Angalia kwa soko.
Safari aingie bunge. Tufunge safari aingie bunge. Nani? Amri ya sisi sote, amri ya upendo. Amri ya nani? Amri ya sisi sote, amri ya upendo. Tukiomba.
Mimi mwenyewe siwezi fanya hivyo. Sasa mimi nianze kwa chagua Kanyari aingie bunge. Mimi mwenyewe nitasikia aibu. Lakini wao hawana aibu. Sasa kabla tukusaidie wewe, tupange huyo kwanza, hao kwanza. Maana mapenzi ni matendo. Mate? Anaambia mzae, niko ground vibaya sana na nikuni enjoy. Wao kwa nyumba unasema nikiambia mzae niko ground atatuma dhao. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Wakaanguka wakamsujudu, nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Wakaingia wakaona mtoto. Walipoona star, tuendelee verse 12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Walipoona nyota wakaifuata. Hakuna kitu Kenya inafurahisha kama nyota. Ambia jirani yako star. Mimi acha niache kusema hiyo. Hiyo nita trend sana. Acha niache na hiyo. Wewe wacha kuniambia niseme wewe. Eti sema, sema. Walipoona nyota, Pastor Muriithi, wakafuata nyota. Hawakufuata Yesu. Walifuata nini? Ah, ongea, wacha madharau. Walifuata nini? Walifuata nini? Nyota. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, nao wakafuata ile nyota. Chenye kitasababisha uolewe ni nini? Sema nyota. Chenye kitasababisha uoe msichana mrembo ni nini? Na wasichana wanakuangalia hivi. Ukiona slippers ni ya blue, viatu inakaa hivi kama unakaa kama Babangida. Kuna mchezaji wa Nigeria alikuwa anaitwa Babangida. Miguu yake ilikuwa inakaa namna hii. Wakaifuata nyota. Nao walipoiona ile nyota wakafurahi, wakaifuata. Chenye kitasababisha watu wakufuata sio urembo, sio weupe, sio mafurumbanya, sio urefu. Nini kitasababisha watu wakufuate? Asema na nguvu. Nini kitasababisha watu wakufuate? Na nyota inatoka wapi? Si kwa Mungu peke yake. Discovering your gift. You have to rediscover.
You rediscover. You rediscover. Lakini sasa wewe na kimbelembele yako na vile wewe hata uambiagwi kitu, utarediscover aje your star? Your star is not doing business. Kuna watu katika TikTok na wako na following kubwa. Juzi nililipwa na Facebook 100,000. Facebook one month nililipwa 100,000. Imagine Facebook. Na ujue mimi niko limited. Nililipwa na Facebook 100,000. Facebook walinilipa 100,000 juu ya content zangu. One month. Na last month nilikuwa nimelipwa almost 200,000. So kama niko na kanyumba ka 10,000 na nalipa kanyumba shilingi 10,000 na nimelipwa 100,000, niko mbele siko mbele? Nahitaji kwenda kuuza mitumba. Nunua mitumba, nunua mitumba. Kwa hivyo simu yako inaweza kufanya utajirike. Oneshana ukipika ugali. Juzi nilikuwa niko na nyumba hapa Chokaa na niko na nyumba nyingine Runda. Lakini mimi napenda kukaa hapa Chokaa. Hapa ndio kuna vibe. Hapa ndio kuna kila mtu, watu wote wako hapa Chokaa, tunakaa watu kama 100 kwa nyumba moja. Nimejenga nyumba nyumba moja iko pale iko na ghorofa tatu, ingine iko pale ghorofa tatu, ingine iko hapa ghorofa tatu, compound ni moja. Kwa hivyo nikiamka asubuhi niite tu mkutano. Nasema watu wote meeting ya asubuhi, inakuja watu kama 200. Wewe umelalaje? Wewe na wewe kazi yako ni kulala, baadaye ufanye kazi. Wewe na wewe uko namna gani? Mkutano ya 200 people. Wale watu wana makao wanakuja kukaa kwangu. Na hapa kanisani kuna watu wanaishi kama 100. Usiku ukikuja hapa saa 6 usiku unakuta gondoro zimetandikwa huku kote. Wale nyumba zao zilifungwa. Wengine wanafanya kazi za hoteli hoteli hapa karibu. Sema amen. Bwana atakubariki. Sema nitabarikiwa. Na wewe ukibarikiwa ukue baraka. Na usingoje kupendwa. Kanyari tunamchukia, ako na kina Mario na Ipei. Kwani mimi nataka kupendwa? Mimi sitaki kupendwa. No. It's not a must everybody loves you. Sasa mtu hata akikupenda na hata hana sadaka anakupea ama chakula anakupea, anakupenda akupeleka wapi? Mimi wale watu wananipenda ni watu wa Kasarani. Hao ndio ninatafuta urafiki na wao kabisa. Every day. Naenda Crazy City, naenda Njiro, naenda Mwiki, naenda sijui wapi Gituamba, hao ndio nataka wanipende. Maana kuna kitu nataka kutoka kwao na wao pia kuna kitu wanataka kutoka kwangu. Usistuke ni kuchukiwa na watu. Si Betty Bayo aliniacha? Eh? Nasema si Betty Bayo aliniacha? Aliniacha. Alinidivorce. Akaenda. Akaenda kwa huyo mwanaume ambao ni mwenda wazimu. Kama angekuwa kwangu angekufia kwangu. I'm very sure angekufa. Kama angekuwa kwangu bado angekuwa hai. Kweli ama uongo? Lakini mimi hakushughulika na mimi. Aliniacha. Unaona content creator? Mpaka karibu waangushe watu huko na viti watu. Cha niwaambie kitu moja. Alikiba aliimba. Wangapi wanajua wimbo wa Alikiba? Alikiba, wangapi wanajua Alikiba? Kama unajua Alikiba. Usiteme bigiji kwa njugu za kuonjeshwa. Usiteme bigiji hata kama haina sukari kwa njugu za kuonjeshwa. Kaa na huyo mwanaume wako hata kama anakaa namna gani. Wacha kuangalia hawa wanaume weupe weupe, watakutupisha mbao. You will die before your time. Sasa mimi Kanyari ni mimi niko hapa. Energetic. Amen. Unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Na, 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 na. Eh?
Unatema bigichi kwa karanga za kuonjeshwa. Sasa huyo msichana amekufa na talent yake, with a big talent. Na tuko na 100% tunajua chenye kiliua Betty Bayo. We know. Tunajua. Hiyo mambo ya kuambua mambo ya leukemia, wao ndio wanajua ni leukemia. Sisi tunajua what killed that woman. We know what killed that woman. Mimi natoa pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, mwanaume anapewa. Tuma pesa. Hata saa hii ndio nimegundua, nikagundua kwamba nilikuwa na save mpaka mwalimu wa Sky. Kuja kuchunguza hata hakuwa mwalimu wa Sky. Na nilikuwa natuma 100,000, 200,000, 300,000 hapo, maana napenda watoto wangu. Jameni. Maana napenda watoto wangu. Jameni, ni wanaume wangapi Kenya wanaachanaga na bibi na bado wanasaidia watoto? Na wauliza tu, ni mwanaume mgani Kenya anaachanaga na bibi na bado anasaidia watoto na sio shilingi 2? Mtoto wangu anasomea shule analipa 500, huyo mwingine 500 per term, hiyo ni 1 million. Naweza kuwa nilikuwa nawachukia. Mimi kutoka wakati niliachana na bibi yangu sijawahi oa mpaka leo hii. I have never married a wife. Lakini bibi yangu hata hakumaliza mwezi yeye aliolewa. Sasa surely nani alikuwa anapenda mwingine kuliko mwingine? Si basi mimi ndio nilikuwa nampenda kuliko mwingine, maana mimi sikumwacha mpaka saa hii. Hata katika mazishi yake nilikuwa hapo, nimepigwa tu picha, niko hapo. Sasa watu wanauliza Kanyari nini unafanya hapo na huyo ni ex? Toka hapo. Stoki. Kanyari toka hapo, stoki. Mpaka huyo mwanamume mwingine ananiangalia sasa, nini unafanya hapa wewe? Si utoke, stoki. Praise the Lord. Maisha haitaki ukue serious sana, utakufa. Najua siku moja utakufa, duniani hatukai forever. Na wacha nikwambie usidharau. Mimi niliona mama yangu akiwa amekufa. My own mother, nilianza kuota mama yangu akiwa amekufa. Nikaanza kupigia mama yangu mpaka saa 6 usiku, namwambia mom, uko sawa? Ananiambia niko sawa, nisulale. Ananiambia unanipi juu mama hapendi nimpigie saa 6 usiku. Anasema nini nini? Anastuka, anafikiri pengine kuna kitu imenifanyia. Namuuliza mom, uko sawa? Niko sawa. Nikamwambia mom, mimi naona kila siku ukikufa, twende hospitali. Nikampeleka Nairobi Hospital, akafanywa check up ya mwili mzima. Akaonekana hana ugonjwa. Na nikamuuliza, na mbona mom naona ukikufa? Akaniambia hapana, ni wewe unafikiria tu mambo yako, unanipenda sana. Hatukumaliza wiki 2, sister yangu akauawa. Sister yangu, my own sister, aliuawa. Very beautiful. Na ndio maana siwezi taka kucheza na Sky. Wakati naona Sky, naona tabia za sister yangu. Sister yangu alikuwa ni wale watu ambaye hauwezi waambia, hawaambiwi nini nini, lakini sister yangu alikuwa very beautiful. Ningetaka sijui kama naweza wekewa that picture. My sister was, although siwezi taka kumkumbuka sana, lakini unaweza weka for the sake ya washirika. Alikuwa very beautiful. Aliitwa, unaona hawa wanaume hawa kujifanya hypocrite, wanaume warembo warembo, wanaume wasafi wasafi ndio walimuita. Akaitwa Mabenten, wakamuita, wakaua my sister. Kwa hivyo wakati nasema Sky atoe kwa hiyo nyumba, I'm not mad. I know what will happen there. Baba mlezi huwezi mfananisha na baba mzazi. You cannot compare. Wakati naona Sky ako huko, I feel bad. Nakosa mbaya kupata usingizi. Maana my sister was very pretty, very beautiful. Mpaka watu Kenya wanasema Kanyari waliachilia sister yake akauawa. No. Sister yangu alikuwa anatoka Dubai anaenda America, anatoka America anaenda Germany, anatoka Germany anaenda wapi? Anaenda South Arabia, anaenda wapi? Anaenda South Africa. Alikuwa na travel usiku na mchana. Mimi ndio nilikuwa natoa pesa za traveling. Lakini sikujua ya kwamba kuna kitu natakiwa zaidi ya kutoa pesa. Counseling and guidance. Very important. Counseling and guidance. My sister alikuwa the most followed katika Instagram. My sister alikuwa the most followed katika Instagram. Na unajua vile account ya Instagram kuwa kubwa vile inakuwa ngumu.
Saa hiyo mwanaume yako kotini, tunapambana na yeye anyongwe. Tutahakikisha lazima afungwe maisha. Yeye aliua, kama aliua my sister, hata yeye ana deserve death. Apandacho mtu ndicho avunacho. Ukitakia wengine mabaya, hata hiyo mabaya lazima itakurudia. Ako kotini, nimeweka mawakili huko, nataka kuhakikisha amenyongwa. Nikiendelea na kesi ya sister yangu, naendelea na kesi ya watoto wangu. Sema amen. Mimi nakuombea miaka mingi duniani. Ulee watoto wako na ulee watoto wa watoto wako. Tumekataa kifo ya mapema katika jina la Yesu. You will not die before your time in Jesus' name. May you go and go and go in Jesus' name. Hakuna mtu atakufa kwa hii kanisa. Hakuna mazishi kwa hii kanisa. Jitabirie, sema sitakufa. Tabiria hata mama yako, hata watoto wako, hata sister yako, wataje na majina. Sema nobody will die close to me. Nobody will die close to me. My sister alikatakatwa na visu, alikatwa hii mshipa, akakatwa mshipa ya hapa mguu. Unajua hii mshipa ndio inapeleka damu kwa roho, na hii ingine hapa akakatakatwa visu kama 10. Kwa mtu ambaye alipenda, kumbe huyo mtu hakumpenda, alitakia kumuua. I wish hata Betty Bayo na wengine wangejua kuna wanaume duniani wamekuja kuua wanawake. Na sio wanaume peke yake, hata kuna wanawake duniani wameumbwa kuua wanaume. Mungu akuoneshe watu ambao unafaa kuishi na wao. Sio watu wote unafaa kuishi na wao. Others are animal. They are there to vulture you, kukukula na meno mpaka wakumalize. Hata hii kanisa sio watu wote napea mikokoteni na troli watanichagua. Hata kuna mtu ambaye nitampatia na atasema mimi sitachagua Kanyari. Amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, bali amtegemeaye Mungu amebarikiwa. Jifunze kumtegemea Mungu. Sema amen. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe.
Katika safari ya tatembea ye pamoja, oh pamoja.
Look at my sister. Look at that picture. Hebu angalia picha ya sister yangu. Angalia picha ya my sister. Maisha yake ilikuwa cut short na mtu ambaye alimuita na akamuua. Hapo alikuwa South Africa. There aliuawa at that age. Sasa my sister ameoza. Alizikwa. When I'm fighting for Sky, I know what I'm fighting for. That's my own sister. Mwangalie vile mrembo. Hakuwa na mtoto hata mmoja. Hakuwa amezaa. Hakuacha hata mtoto mmoja. My sister alikuwa na Range Rover ile mpya latest. Lakini akaitwa lodging, akaenda, akakatakatwa, akauawa. Juzi nilikuwa naambia Sky wangu, tabia zako hazina tofauti na my sister. Please change. Please my daughter, I don't want to lose you at a tender age. Nataka kukuona forever katika maisha yangu. Nataka kukuona. Maana mimi ndio nimekuzaa, siwezi kutakia mabaya. Na ndio maana kupeleka shule ya bei kali. Ndio maana nang'ang'ana na hiyo shule. Na make sure nimelipa school fees. Na hiyo pesa ningefanyia kitu kingine. I'm not a selfish father. If I'm a selfish father, matendo yangu ingeonesha. But I'm not. Huyo mtoto ile simu anatumia ni simu ya 160,000. Ile nimemnunulia anatumia. Nguo zenye anavaa, whatever anafanya under my care. Lakini angalia picha ya sister yangu. A very pretty girl, very beautiful girl. The life was cut short. Angalia. Hata hii kanisa hakuna msichana mrembo kama huyu. Tuongee ukweli. Kuna mtu anafika hii level? Eh? But sasa ako wapi? Alizikwa? Ni Mungu alimuua? Ni mwanadamu?
Tafadhali. Huyu mwenye alimuua alisikia huyu ni sister ya Kanyari. Wananipigia simu saa 6 usiku kuniitisha 200,000, 300,000, nikuta ma message mimi nimengorota. Mwenye alimuhijack watoe pesa katika mifuko yake. Unfortunately, mama alikuwa amelala, akipigiwa simu haiendi through. Mimi nilikuwa nimelala, nikipigiwa simu haiendi through. Akauawa saa 6. Na mwenye alimuua na kwa nyumba akafunga na kufuli. Kwa hivyo Sky, nani anaitwa nani? Wahu Starlet aling'ang'ana akaja mpaka kwa gate, kwa mlango, akajaribu kufungua akakuta kuna kufuli. Kwa hivyo kama kifuli haingekuwa, pengine roho yake ingeokolewa. Mama halalangi, mama ana pressure, analia kila siku, mama yangu aikumbuka mtoto wake. Mama ya Betty Bayo halali, ananipigia simu usiku, ananiambia Kanyari, umechukua watoto. Mama ya Betty Bayo kila siku, the mother to Betty Bayo. Na watu wa social media, mimi nashangaa sana, mnapiga mama kama huyo wa Betty Bayo, na ni mama mzee, mama wa miaka 80 something. Yeye ndiye ako na uchungu ya kuluzi mtoto wake kuliko wananchi wa Kenya. Ndio huyo Wahu, niko na yeye kwa gari. Si unaniona na yeye? Mimi ndio na drive gari huko. Tulikuwa tumetoka Machakos. Tulikuwa tumeenda crusade kubwa sana huko. Mimi ndio na drive na yeye ako hapo. Tulia na yeye hiyo crusade. Alikuwa Mboni, alikuwa analala kwa shule. Tukahubiria watu. Mwanaume mwingine akajitokeza from nowhere. Na mimi naambia wanawake, hawa wanaume mnaona wanavaa vizuri, wanavaa jeans. Wanaume wa jeans na wanaume wanajipaka mkorogo na wanaume ambaye mnawasaidia. Wewe mwanamke uko na ujinga, hata mimi nashangaa. Unalipia mwanaume nyumba na unamlipia sijui kukula chakula. Kwani umerukwa na kichwa? Hao ndio wanauaga watu. Huyu mwanaume alikuwa ameoa Betty Bayo, huko anaishi Amerika. Hata hana nyumba, alikuwa anaishi kwa lori, ndani ya lori. Hana nyumba. Ye kazi yake ni kuendesha malori ya Amerika, ni dereva. Alidanganyilia Betty Bayo, Betty Bayo akauza nyumba yake. Wakakula hiyo pesa yote. Ile walikula hiyo pesa wakamaliza. Alimdanganyilia wakakula hiyo pesa. Ndio huyo mama wa Betty Bayo. Betty Bayo ndio huyo. Huyu mama haamini, halali usingizi. Hiyo nyumba huyu mama anakaa alijengewa na Betty Bayo. Huyu mwanaume wa Betty Bayo hata mahari hajatoa. Alipatiwa pesa apeleke, atoe. Alipewa pesa na Betty Bayo. So Betty Bayo alijitolea mahari yeye mwenyewe. Ndiye afurahishe. Ndiye afurahishe mama yake, amuoneshe huyu mwanaume ako sawa. Juu mwanaume mwenyewe ni handsome, ni mweupe. Mnapendeaga wanaume weupe nini? Kina mjukuu. Nini mnapendeaga wanaume weupe? Sisi we are African. Mimi sitaki mambo ya weupe hapa. Sisi ni ngozi nyeusi. Mambo ya mabenteni. Mnapendea mabenteni. Watu wanasema mama Betty Bayo hana haja na mtoto wake. Ako na haja. Ako na haja. Huyu mama alalagi ni pressure na sukari huyu. Huyu mama analia usiku na mchana. Huwezi kuniambia. Na kwanza huyu mwanaume walikuwa wameachana kama miezi 3 na Betty Bayo. Walikuwa wameachana kama miezi 3 na Betty Bayo. Ndiye akuja kukufa. Walikuwa wameachana. Na walikuwa wameachana baada ya kumdanganya ya kwamba amenunua nyumba na hakuna nyumba alikuwa amenunua. Alikula hiyo pesa yote na malaya. Saa hiyo ndio mama mwenye alizaa huyu msichana 11th hour. Alafu mnasema Gitau atashindaniwa vita, unajua yeye haongei. Hawa watu waongeagi my friend. Hawa watu waongeagi. Hey. Ukweli ama uongo? Hawa watu, mto yoyote unaona imenyamaza haiongei, mto ukiingiza mguu wewe umekufa hivyo. Lakini ukisikia mto iko na kelele, huu, hiyo mto haiwezi kuua. Wakati unajua hawa wanaume waongeagi vile wanakuwa mashetani. You know, me, I'm not a social media guy. Me, I'm not a social media guy. Na ndiye anaambia Sky, enda useme hivi, enda useme.
hivi. Aya, Sky, are you live? Are you live now? Yaani wewe unang'ang'ania watoto wangu na uko na unaiwe. Nacha niulize wa Kenya, ni nini huyu mtu anapendea watoto wangu na ako na wake? Siri ni moja, ni mali ya bibi yake. Bibi yake alikuwa na mashamba na tuproti proti, anataka akule hizo plot. Akimaliza, hawa watoto wangu wanatupwa nje kama ugali moto. Bwana akusaidie. Kuanzia leo, washirika wangu, washirika wangu, washirika wangu, ukikutana na mwanaume amejipaka mkorogo, kimbia na miguu. Ukikutana na mwanaume amevaa earring, kimbia na miguu. Ukikutana na mwanaume amesuka nywele, kimbia na miguu. Siaka, siaka. Mwanaume hafai kuvaa earring na kujipreach. No. Hata mtoto wangu ananiambia, "Pastor, take this for your skins." Naambia no, hiyo tabia ya stepfather wako peleka huko kwenyu. Mimi sitaki. Juzi alikuja mtoto wangu akaniambia, na unajua mtoto wangu ananiambia chukua hii mafuta ujipake, nikamwambia hii ni ya Gitau, na mimi usilete tabia ya Gitau kwangu. Gitau ndiye alikufundisha hata wanaume wanajipaka paka hiyo ma makeup. Mimi sijipakagi makeup. I'm not like that. And I'm very handsome, I'm okay. Handsome ya mwanaume ni pesa. Ukiwa hata ukuwa mbilikimo na uko na pesa, watu watakwambia uko handsome. Hata ukiwa na tumbo imefika huku watakwambia uko handsome. But ukiwa una pesa, uhandsome wako unaishia hapo. Tafuta pesa ukuwe handsome. Wanasema pesa ni sabuni ya pesa ni sabuni ya nini? Inafua roho hivi na inapaka marashi. Kwa hivyo pesa. Shilingi ya ua, tena maua. Shilingi ya ua, tena maua. Oh, shilingi ya ua, tena maua. Shilingi ya ua, tena maua. Shilingi napata bibi, tena maua. Shilingi nanunua gari, tena maua. Shilingi ya ua, Oh, shilingi ya ua. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai kufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu ya mambo. Fedha huleta jawabu ya mambo. Ukitaka msichana mrembo, ukitaka msichana sura nzuri, wasichana wote warembo ni wa matajiri. Hiyo ni ukweli. I'm telling you the truth. Nani akwambia si wote? He. He. Mi nakwambia ukioneshwa pesa, unajua wewe hata Tanzania hujaienda na ndege. Si wote, si wote, maana umezoea kukaa hapa Kariobangi na Kawangware na Kimende. Umezoea kukaa Kimende. Kuja nikuoneshe what money can do. Utajidharau sana. Kwanza, kitu ya kwanza ni kupeleke the best hotel in Kenya. Mahali lunch peke yake ni 10,000 mkiwa watu wawili. Lunch ni rent yako ya miezi 4. Lunch ni rent yako ya miezi ngapi? Uende kwanza ufungwe kwa kitambaa hapa. Uende ukuta mahali ambapo wale watu wanaserve watu wanasmailigi. Unaona mtu anakaa hivi. Namuuliza, kwani uchoki kukaa hivi? No, this is my job. How are you, sir? Welcome, sir. Alafu akaa hivi. Hoteli za maskini unakutaka kaparo wanakaa hivi. Unataka nini?
Umesema tumbukiza. Patia huyu tumbukiza na umpatie nini? Na umpatie tear gas moja. Na katakata. Na kichwa ya ng'ombe. Yaani na ulete si supu, ulete chafua. Yaani chakula inatajwa vibaya ambao unasikia kutapika. Lakini enda kule kwa matajiri mpaka majina ya chakula huwezi jua. Ma T-bone, ma milkshake like that, Vanieta. Chakula inakuwelcome. Msichana mwenye amekuja kukuserve amevaa vizuri suti na anaambiwa skati isiende chini sana, ifike hapa. Amevaa ka miniskirt kamefika hivi, si miniskirt kabisa lakini hapa. Na amevaa suti. Msichana mwenyewe amepiga press nini? Spray. Anakaa hapa anakuambia, how are you sir? Hata wanainamaga hivi, how are you? You are welcome sir. Are you okay? Are you feeling okay? Are you bored? You are feeling to be entertained? Lakini huku unaonaga mpaka unasikia eka mguu vizuri, mob inapita katikati ya mguu wako. Na unafanya hivi. Unasikia mob imeingilia hapa, mob na inatoka. Naambiwa haya kanyanga pande nyingine, mob. Alafu choo iko hapo kwa kona. Lakini kule ni kusafi. Alafu ukitoka hapo unabebwa na ndege. Wewe unasema eti pesa, eti pesa si ya watu. Nani hapendi pesa? Hey! Hata mimi nataka pesa. Nipate pesa mingi nipee kila mtu hii Kasarani mzima. Ndio siku moja nichaguliwe hata rais wa Kenya. Unaingia ndege. Unabebwa na ndege. Unabebwa na first class. Katika ndege kuna first class na economy. Inaitwa nini? Inaitwa ama hata wewe hujui hiyo hizo. Angalia wasichana wa hoteli hizi. Hey! Angalia hoteli yenyewe. Very welcoming, my brother. Umeikaa kwa hii hoteli. Angalia. Huyu ni msichana ameandikwa wa kuserve watu. Hata wewe mwenyewe ukimuona unasikia kuitisha sahani ya pili. Maana vile anakaa. Sasa hizi mahoteli zingine mob ikipita katikati yako hivi utaitisha hoteli ya pili. Angalia viti za matajiri. Mahali unaweza tengeneza hata content zako ukiwa unakula, here I'm eating my breakfast. Aki si Mungu awatajirishe. Si Mungu awapee pesa. Unajua unasema hutaki pesa maana hujai experience pesa ni nini. Haujawahi jua capability ya pesa. Unaingia ndani ya ndege first class pale mbele karibu na dereva. Hapo unauliza what do you want to take? Unauliza mnalipisha? Iko catered kwa ile pesa ulilipa ya ndege. Nasema bring me something. Something. Saa hii unaona hawa washirika wangu ni washirika wa mashida shida. Tukipelekwa hoteli kama hiyo hoteli ya Hilton, isipokuwa ni vile ilifungwa, kila mtu apewe sahani aambiwe, unajua hiyo unajisaviki chakula, wanaita buffet. Imagine washirika wa Kanyari. Haki mnaweza niaibisha yenyi yote. Washirika wa Kanyari wameambiwa ni kujiserve. Hapa kuna kuku ya kienyeji, kuku ya gredi, mukimo, angalia buffet. Hey! Washirika wa Kanyari wakute meza iko hivi. Unaona mtu amechukua soda moja. Unaona mtu amechukua soda, ameona soda zimewekwa hapo Fanta na Coke. Eh? Kuna soda Fanta na Coke, unaona mtu anachukua hii, naweka hivi na ingine hivi.
Anasema wacha nibebe, kampeni itaisha kabla Kanyari aingie. Na hizi hoteli nazo hazinaga watu wengi, maana mnaweza chafua meza, unachukua sahani inajaa hivi mlima nyama, sausage, angalia, angalia ndege first class. Hey! Jesus. Hebu imagine umebebwa na ndege, hapa ndio umekaa, ndio hii kiti yako, TV yako ndio ile meza yako iko hapo. Angalia, angalia msichana mwenye anakuwelcome kutoka Ethiopia. Kwambia welcome. Alafu na maisha ni kuchill. Maisha ni kuchill. Ambia jako maisha ni kuchill. Acha hiyo ujinga uko nayo, tafuta hii kiti tuone kama tutapata. Tukipata hii kiti ya MP. Tukipata hii kiti. Kwa hivyo anzeni campaign. Na connect watu wapate kazi America, Australia, Switzerland. Hawa ndio walinisaidia kwa campaign. Wengine wanawatafutia kazi Kenya, wapi wapi. Kwa hivyo kabla uone shilingi 200, 500 nitakupatia leo, hebu angalia kiti ya Member of Parliament. Angalia hiyo kiti. Leo kaa tu, umekaa tu, kazi yako ni kuchukua mboga kanisani. Angalia hii kiti. Wale watu walikufa na mimi, wale wamenisaidia. Kama jana nilipigiwa simu na mama wa Crescent. Kulikuwa na harambee kubwa ilikuwa huko, nilikuwa huko jana. Na huyo mama nilisave namba yake. Na ako na duka hapo Crescent. Na hatujuani, lakini anitaka kuwa na issues. Hebu tusiangalie 200, tusiangalie 1000. Can we look at this life? Najua afadhali Kanyari mwenye mnajuana kuliko wale wanasimama na hata hawakujui na hawakujui hata majina. Ama nimeongea ujinga? Si afadhali Kanyari mnamuona na macho? Wengine watakuja siku za mwisho, mwezi mmoja ya mwisho huko, chagua fulani, gari ikiwa na mbio mbio ndio msiitishe pesa. Chagua, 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 chagua. Lakini mimi saa hii angalia ndege. Oi, angalia mtu akikaribishwa na chakula. Hii ni wine iko hapa. Wine ndio hii, Del Monte, maji, juice, whatever. Mnaulizwa ndani ya ndege, what do you want? Please, your honor, what do you want? Na hawa wanaongeaga wakichekacheka, wakismile. Wako na sura ya kufurahisha tajiri, tajiri ya daiwi ni kukumbushwa uaga anakumbushwa. Wanasema tajiri afanye nini? Tajiri ya daiwi ni kukumbushwa anakumbushagwa. Ni yule kijana wa nini, wa anaitwaje? Wafagilia ndiye alinifundisha hiyo. Kijana wafagilia nilimemuona hapo kwa mlango. Nilisikia akisema dosi, dosi adaiwi uanga anakumbushwa. Nilicheka yangu yote. Pastor, tajiri hadaiwi, ni kukumbushwa anakumbushagwa. Umejua hiyo? Ule wafagilia ndiye alinifundisha hiyo. Aka kijana kadogo. Karafiki kangu sana. Anaishi Fagilia. Ananiambia mdosi hadaiwi, ni kukumbushwa uanga anafanya nini? Nakumbushwa. Kuna dereva, wacha niachane na hiyo. Wacha niachane. Unajua kuna siku niliongea hapa kwa madhabahu nikataja mtu nikapelekwa kotini. Wangapi wanajua? Kuna mtu nilitaja, sitaki kumtaja, mwimbaji. Mwimbaji ambaye alikufa akaacha bibi yake. Wangapi wanajua? Akaacha mabibi zake, hakuwa na bibi. Nikasema kwamba wacheni kusumbua watoto wangu hata wa fulani bla bla bla, nilipelekwa kotini. Lakini hiyo kesi nilishinda. Walikuwa wanataka wanikule pesa. Niko na wakili mzuri sana, acha nikwambie, very good lawyer. Kesi zake hashindagwi, hata moja hajaishindwa. Zile zote nimempea. Mdosi adaiwi nikukumbushwa anakumbushagwa. Dosi kuna kitu fulani. Kuna kasoro mahali, lakini sema amen. Wangapi wabarikiwa? Wangapi wanataka pesa? Mane mane mane. Mane mane. Mane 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 mane. Pesa inaweza nunua mpaka uhai.
Wangapi wanajua pesa inaweza nunua mpaka uhai? Haya. Oh, hamuamini? Wangapi wanaamini inaweza nunua uhai? Eti haiwezi? Haya, wacha niwaambie. Haya, wasichana wangu wa Gituamba amesema pesa haiwezi nunua uhai. Wacha niwaambie. Wangapi wanaamini inaweza nunua? Watu wangapi wameuawa na umaskini Kenya? Nijibu tu. Watu wangapi hata kwao walipoteza mtu wao kwa ajili ya wako wana pesa za kutosha? Inua mkono wako juu. Mama yako alikuwa anafaa apelekwe India, mkakosa pesa ya kumpeleka India, akakufa. Hiyo si uhai? Na ukisema pesa hainunui uhai unamaanisha nini? Watu wangapi mnaonaga matajiri wanakufa? Percentage ya maskini wale wanauawa na umaskini ni mingi kuliko matajiri. Matajiri, Moi alikufa na miaka ngapi? Moi alikufa na ngapi? 100 kupanda. Kibaki 100 kupanda. Raila 90. Nani mwingine? Kenyatta 100. Na wakwenyu wamekufa na miaka ngapi? Na ni 40 na 30 na wameuawa na chang'aa. Ni chang'aa imechoma maini na kaigangio na ikachoma figo. Kwa hivyo poverty kills, poverty kills. Mi baba yangu alikuwa mgonjwa, akalazwa hapa Metropolitan Hospital. Wale wanajua Metropolitan. Baba yangu alikaa Metropolitan kwa miezi 2, bill ikaenda milioni 5. Mama yangu akaniita kando akaniambia, Kanyari, huyu mzee hata akikufa ni sawa, kwa sababu akiendelea kukaa tutauza mpaka mashamba yetu yote. Na nikaona mama ame make sense. Tukasema tupewe baba yetu tena naye nyumbani. Alikufia kwa nyumba. Kwa hivyo hakuwa akufe. Si ndio tulimtoa hospitali kwa ajili ya umaskini, na siku hiyo sikuwa na pesa. Mimi nakuombea Mungu akupee pesa. Kuna mtu hapa anapigwa na bwana yake na hauwezi toka kwa hiyo ndoa. Siendi mahali, afadhali uniue juu unaona kwenyu hata nyumba hakuna, ni kuanguka inaanguka. Unaona, wacha nikae kwa huyu mwenda wazimu maana anatumaga unga. Kwa hivyo hiyo ni mapenzi kweli? Hapo kuna mapenzi? Ni kuvumilia? Hapa kuna percentage ya wanawake wengi sana wako hapa wapeni mabwana zao na wanaishi na wao. Wangapi wanasema ni ukweli pastor? Unachukia huyo mwanaume to death, lakini huna option. Utaenda. Hata kuna mwenye amesema pale nyuma utaenda. Wangapi wanasema ni ukweli? Kuna mtu hapa anachukia bibi yake to death, lakini hana option, utabidi ukae. Huyo ndio wako, uvumilie hapo. Hata mwingine unasikia, hata unasikia mama yako anakuambia mimi kama sio nyinyi singekaa huko. Nyinyi ndio mlisababisha. Wangapi wamesikia mama yako akisema hivyo? Mama yako anakuambia kama sio nyinyi singekaa kwa hii ndoa, ningetoka kitambo. Lakini juu yenu ndio mkue na msome, nimevumilia kwa hii ndoa. Mungu akupatie mtu ambaye anakufaa na mtu anakupenda. Na uache kusema wanawake wanapenda pesa. Kaa kwa level yako. Kama mwanamke, kama mimi mwanamke mwenye nilikuwa na yeye alikuwa ananidai, kama mimi level yangu hivi niko level. Naweza date msichana na nimnunulie gari nini hivyo hivyo. Lakini wewe juu huna uwezo wa kununua gari, wacha kutafuta huyo msichana wa kununuliana magari. Ndio unasema wanawake ni gold digger. Si gold digger. Ni level. Level yako ndio umepandisha, teremsha. Enda kwa mama fua. Mama fua hata kudai kitu. Hiyo ndio level yako. Halo? Wangapi wamenielewa jameni? Wacha kuita wanawake. Wacha kusema wanaitwa gold digger. Ni wewe umeenda kwa gold digger. Enda kwa mama fua. Wangapi wamepata hiyo? Ukitaka kuoa kuja kwa hii kanisa yangu. Wasichana wa kanisa yangu sio goldi. Wasichana wa kanisa yangu ni wazuri na hawatakudai chochote. Mradi utalipa nyumba. Kina Naipei wako hapa, Naipei wako hapa.
Na kina Naipei yako hapa, Manzi wa Mombasa wako hapa, hao wanaka mambo mengi, bora washibe. Wacha kwenda kwa wale wasichana wa Hilton. Don't go there. You will die. Mimi nilipojuana na Betty Bayo mara ya kwanza aliniambia nipeleke out, tukaenda out. Akaniambia ninunulie nywele. Tukaenda mpaka town ya juu. Nikamnunulia wig, zile nywele. Kumbe hizo nywele zinauzangwa kulingana na urefu. Inapimwa na futi. Haya. Ikapimwa, muhindi akaniambia ni 100. Kaambia 100, mpatie pia tatu. Kumbe 100 ni 100,000. Mimi nikatoa 300. Akaniambia, what this for? Nikamwambia for hair. Akaniambia no, it's 300,000. Hey! Nikamwambia rudisha hizi mbili. Chukua moja, maana sikuwa nimejiandaa. Unajua nilikuwa na date sana, nilikuwa najipendekeza pendekeza kidogo. Sasa siwezi taka kuangusha level. Nataka kuoneshana mimi ni Bobby Mapesa. Wangapi wanajua Bobby Mapesa? Nilikuwa napenda sana huyo mwimbaji alikuwa anaitwa Bobby Mapesa. Alikuwa anaimba na nani? Walikuwa anaimba na kuna Nonini. Mgenge Mtrue, Bobby Mapesa. Bobby Mapesa siku hizi amebeat beat kidogo. Lakini yako na ile wimbo inaitwa Chongi Ngi Ngi. Unajua wimbo Bobby Mapesa ametoa inaitwa Chongi Ngi Ngi Ngi. Chongi ngi ngi peleka ndai. Chongi ngi ngi peleka ndai. Sasa Wakenya wanamtukana na hiyo wimbo na hawakumbuki Bobby Mapesa, yeye aliishi miaka yetu ya chongi ngi ngi peleka ndai. Unaona hawa, si unaona? Betty Bayo alinipeleka duka kwa ya Muhindi. Nikakuta kumbe nywele inapimagwa na futi. Mimi nakwambia nywele ninunua ya 100,000 yake ya kichwa. Nilikuwa nimeitisha muhindi tatu. Maana aliniambia ni 100, nikafikiri ni 100, kumbe ni 100,000. Nikamwambia rudisha mbili, wacha achukue moja. Alafu kaambia Bayo, sikuwa nimejipanga. Nitakupanga vizuri. Siku hiyo nikaanza kumuogopa. Hapo nikaanza kumuogopa. Nikawa hata sichukui simu. Na alikuwa na mimba ya Sky. Akipiga sichukui simu. Sasa ndachukua simu na kwanza 100,000 imeenda hivyo. I'm telling you the truth. Betty Bayo alizaa Sky nikiwa hata sichukuagi simu, naogopa kuchukua simu. Maana Bayo akiniambia ni out. Kwanza kuna siku aliniambia twende, akaniambia twende Thailand. Tukaenda Thailand. Kwenda Thailand aliniambia siku hiyo ni siku nilikuwa na kanisa kubwa sana hiyo miaka. Akaniambia twende Thailand, tukaenda Thailand. Nikamwambia tunakaa muda gani? Akaniambia tutakaa tu wiki moja turudi. Kufika huko kumbe visa inasema nikae miezi 2. Nakwambia nilikaa Thailand miezi 2 nikiwa simuongeleshi, ni hasira juu kanisa imejaa. Mimi nafikiria vile nitarudi huku tufanye biashara, yeye anafikiria vile tutakaa huko. Si mimi nikakuta huko kwa hiyo hoteli kuna kila kitu. Kuna pombe, kuna chakula, kwa hoteli kuko na kila kitu. Si mimi nilikuwa naitisha kila kitu. Mimi nikafikiria ni kukula, nikakula, nikakunywa kila kitu yenye nakunywangwa. Mimi nakwambia siku ya kutoka nilihesabua bill nikasikia kuanguka. Kumbe mimi nilikuwa nafikiria sitalipishwa. Nafikiri we. Wacha kusema wasichana ni gold digger, enda kwa level yako. Wacha kusema wasichana ni gold digger, enda kwa level. Kama hauna pesa enda kwa mafua. Ama uone marafiki zangu wale, kuna wasichana marafiki zangu wametoka pande ya Gituamba pale. Watakuchorea kasichana kamoja huko katika ambao hawana shida kamoja. Na wewe ukuwa mdosi, enda kwa level yako. Mtu akikuitisha milioni 1 usikasirike. Umefika hiyo level. 200,000 usikasirike, umefika hiyo level. Hello darling, I want 200,000. Unamwambia oh, on your phone, I'm on your phone. Nasikia tui tui tui. Kwanza M-Pesa inapiga kelele mara mbili, si message. Message upiga moja, ama message ni ngapi? Message moja titi. Na M-Pesa mbili. Sio kutumiwa emojis ya mtu hatuna nguo, hatuna sijui nini. Tu anakutumia tu emoji tu watu hawana nguo na tu love tu ingine uto kapaka kakifanya namna hiyo, ni muda wa simu. Mtu anafaa kutingisha M-Pesa. Simu inaingia 200,000 mpaka M-Pesa, mpaka Safaricom kwanza wanafunga.
Acha kuita wasichana gold. Ni wewe hujafika level, hujafika level. Wewe kuja kanisani kwangu nitakupanga hapa. Niko na wamama ambao bora wafanye nini? Hawana mambo mengi. Bora washibe. Lakini kuna wasichana wengine sio bora washibe. We. Anakuona tu anamwambia, darling, my birthday, will you buy me a car? And which car do you want? I want V8. I think V8 can do good for me. How much are we talking here? 15 million. Na wewe umepeleka tumbo yako huko. You will die. Labda uibe. Kila msichana ako na level yake na kila mwanaume ako na level. Angapo wanasema ni ukweli. Watoto shule, lakini wakaibiwa hapo kwa gate ya shule. Wakaibiwa hapo. Hapo kwa gate ya shule wakaibiwa. Atiaje? Si watu wanaibiagwa tu vile wanaibiagwa. Walichukuliwa hapo kwa gate na huyo mwanaume mwingine anaitwa Tash. But tawachukua tu, don't worry.
Help! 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 Basi wakaji wa Junction, wafanyi biashara na wapita njia, tumewatembelea leo tukiomba kura zenyu ya mbunge mtarajiwa wa Kasarani mwenye anajulikana Kanyari, ambaye anashughulikia wazee.
Bigiji kwa njugu za kuonjeshwa. Usiteme bigiji hata kama haina sukari kwa njugu za kuonjeshwa. Kaa na huyo mwanaume wako hata kama anakaa namna gani. Wacha kuangalia hawa wanaume weupe weupe, watakutupisha mbao, you will die before your time. Sasa mimi Kanyari ni mimi niko hapa. Energetic. Amen. Unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Na, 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 na. Eh? Unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Eh? Sasa huyo msichana amekufa na talent yake, with a big talent. Na tuko na 100% tunajua chenye kiliua Betty Bayo. We know. Tunajua. Hiyo mambo ya kuambua mambo ya leukemia, wao ndio wanajua ni leukemia, si tunajua what killed that woman. We know what killed that woman. Mimi natoa pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, mwanaume anapewa. Tuma pesa. Hata saa hii ndio nimegundua nika look at my sister. Look at that picture. Hebu angalia picha ya sister. Mpaka watu. Huyu mwanaume alikuwa ameoa Betty Bayo, huku anaishi Amerika. Hata hana nyumba, alikuwa anaishi kwa lori, ndani ya lori. Hana nyumba. Ye kazi yake ni kuendesha malori ya Amerika, ni dereva. Alidanganyilia Betty Bayo, Betty Bayo akauza nyumba yake. Wakakula hiyo pesa yote. Ile walikula hiyo pesa wakamaliza. Alimdanganyilia wakakula hiyo pesa. Ndio huyo mama wa Betty Bayo. Betty Bayo ndio huyo. Huyu mama haamini, halali usingizi. Hiyo nyumba huyu mama anakaa alijengewa na Betty Bayo. Huyu mwanaume wa Betty Bayo hata mahari hajatoa. Alipatiwa pesa apeleke, atoe. Alipewa pesa na Betty Bayo. So Betty Bayo alijitolea mahari yeye mwenyewe. Ndiye afurahishe.
Ndiye afurahishe mama yake, amuoneshe huyu mwanaume ako sawa. Juu mwanaume mwenyewe ni handsome, ni mweupe. Mnapendeaga wanaume weupe nini? Kina mjukuu. Nini mnapendeaga wanaume weupe? Sisi we are African. Mimi sitaki mambo ya weupe hapa. Sisi ni ngozi nyeusi. Mambo ya mabenteni. Mnapendea mabenteni. Watu wanasema mama Betty Bayo hana haja na mtoto wake. Ako na haja. Ako na haja. Huyu mama alalagi ni pressure na sukari huyu. Huyu mama analia usiku na mchana. Huwezi kuniambia. Na kwanza huyu mwanaume walikuwa wameachana kama miezi 3 na Betty Bayo. Alikuwa ameachana kama miezi 3 na Betty Bayo. Ndiye akuja kukufa. Walikuwa wameachana. Na walikuwa wameachana baada ya kumdanganya ya kwamba amenunua nyumba na hakuna nyumba alikuwa amenunua. Alikula hiyo pesa yote na malaya. Saa hiyo ndio mama mwenye alizaa huyu msichana 11th hour. Alafu mnasema Gitau atashindaniwa vita, unajua yeye haongei. Hawa watu waongeagi my friend. Hawa watu waongeagi. Hey. Ukweli ama uongo? Hawa watu, mto yoyote unaona imenyamaza haiongei, mto ukiingiza mguu wewe umekufa hivyo. Lakini ukisikia mto iko na kelele, huu, hiyo mto haiwezi kuua. Wakati unajua hawa wanaume waongeagi vile wanakuwa mashetani. You know, me, I'm not a social media guy. Me, I'm not a social media guy. Na ndiye anaambia Sky, enda useme hivi, enda useme.